Once again, asante sana, tuko karibu kuanza ibada na ninaomba nafasi hii, na waomba tu nafasi hii, nafasi hii mungetuachia tu ikiwa free because of the family. Please, kindly. Hata hawa newsmakers, please. Jueni venye mtafanya tu. Na leo itakuwa ni siku ya please, kindly, please. Itakuwa ni siku ya samahani, please, twaomba. Okay. Because of the restrictions we have, kwa sababu tuko na masharti of how we shall behave, naomba Brother Karangu, you guide us on the same. Tusonge bila kelele.
Sijui kwa nini ikifika ni mambo ya masharti
Na tunapewa.
Sir James ananipea, but nawaomba tu mni understand. Mtanielewa? Wow. Kuna makelele kidogo. Nimesema makelele. Yeah. Now space yetu imekuwa kidogo na tumeomba ruhusa hapa, body viewing haitafanyiwa hapa, itafanyiwa hapa ndani. Ni sawa? Hiyo iko sawa. Number 2, hakuna mwenye atakata live ama aache kuchukua content yake, but content zote zitafika kwa hii mlango. Hiyo si ni sawa? Unajua kwa nini? Hapa ndani hawataruhusu mtu aingie na kamera. So hata kama wewe ni wa kamera, utachukua hapa, ukifika kwa hii mlango unakata, unaweka simu kwa mfuko. Na hiyo si yangu, hiyo ni masharti ya familia na KU referral. Pale nje najua kuna makelele. Unajua wale ambao wako nje ni wengi kushinda wenye wako ndani. So mi nilikuwa nawaomba tu kwa heshima. Last time Tulisema watu wote wakate live, si mnakumbuka? Leo hakuna kukata, lakini sisi lazima tu behave. Ni sawa? Ukiingia hapa kama umeficha simu yako, hapa kuna askari na wako na uniform. Sasa hao ndio watachukua simu, sio Karangu, sio Sir James na sio Ngoni wa Thuita. So kwa heshima tu, wewe kama unachukua content, chukua tu hapa. Ukifika hapa, hata kama unataka kufeel body, weka simu kwa mfuko, pea Betty heshima yake ya mwisho. Tumeelewana hapo? Hapo ni sawa? Point number 2, naona familia wameingia. Point number 2, tuko wengi. Hawa watu wakitoka, content creators, I think tuta move side moja, ndio tupae wale wengine wako nyuma yetu nafasi, si ni sawa? So asanteni sana na Mungu awabariki. Karibu sana Sir James.
Asante sana, tunaendelea na matayarisho. Familia iko hapa na wale hawajafika hapa, wengine they are not very strong, so we will not keep them here because we need to save time. Waja and the team, mwili ikifika tu let us know, right? Now tukitoka hapa tunafuata barabara moja. Kutoka hapa OJ pale kwa roundabout, pita barabara ya Kamiti Kona, tuende mpaka Kirigiti, tuingie Kiambu Town, tupande straight mpaka Ndumberi. Wale walio na magari, tuko na askari karibu 50 kwa barabara. Hello? Tuko na askari karibu 50. Tafadhali kama wewe si familia, toka kwa kiti na wasisimame hapa. Na tunatumia jina tafadhali. Leo ni siku ya kutumia.